E bana, kuna tukio unajua limetokea hapa karibu siku kama kuna wiki moja mbili hivi, limetokea kule jimboni kwa Mheshimiwa January Makamba Bumbuli.
Bumbuli, Tanga.
Kuna watu wameibuka hivi sasa, wakaibuka. Unajua bunge limebaki kama miezi miwili livunjwe, litavunjwa Juni.
Miwili hivi livunjwe.
Kuna watu wameibuka, mheshimiwa mbunge ajiuzuru.
Hi!
Hii watu wakasema, mheshimiwa, hii vipi?
Hii vipi? Are you serious?
Hapo are you serious? Halafu unajua wale watu, unajua sehemu kama Bumbuli hivi ni sehemu ambayo watu mnajuana, si unajua kijiji wana kijiji.
Ndio.
Alafu ukiangalia wale watu walikuwa wanaenda kuzungumza pale katika ile press conference, mbona watu wajui?
Mbona kama watu hawajui?
Ndio wale tulikuwa tunazungumza hapa, mbona hawa watu wametokea wapi?
Kina nani nyinyi?
Alafu wale watu unawaona kabisa wako wanasoma hivi, kama wameandikiwa hivi wanasoma. Sasa tumehangaika tumehangaika, sisi tukasema twende mbali zaidi. Of course nimeona baadhi ya magazeti leo yameandika, lakini tukasema twende mbali zaidi, tuangalie, tuwaulize kule wenyewe kule Bumbuli.
Bumbuli.
Mheshimiwa Diwani,
Habari.
nzuri, habari za leo?
Nashukuru tunaendelea vizuri. Ndio.
Tumeona gazeti moja la leo limeandika kuhusiana na ile watu waliokuwa wameibuka wakasema bwana wanamtaka mheshimiwa mbunge sijui ajiuzulu sijui vitu gani.
Ndio.
Akasema bwana, hii vipi? Hii hawa watu wametokea wapi? Hebu mheshimiwa diwani, mnafahamiana? Maana nimeona gazeti linasema wapinzani waendelea kumparamia Makamba, ni wanachadema wanaotumwa kumchafua, wana CCM Bumbuli wafunguka. Mmefunguka nini mheshimiwa diwani hapo?
Hawa watu kwanza bana,
Ndio.
hawa watu niliwaona, lakini ukiangalia zile sura sio za Bumbuli zile.
Nyinyi Bumbuli mheshimiwa diwani mnajuana juana?
Mnajuana.
Tunajuana vizuri sura zetu, tunajuana vizuri ustaarabu wetu, hatujafikia hali ya kuweza kusimama majukwani kwenye vyombo vya habari kuweza kumwongelea kiongozi ambaye ana mchango mkubwa sana katika eneo ambalo ameweza kulitawala.
Ndio. Ndio.
Hatujafika hatua hiyo. Kila kiongozi ambaye anafanya katika eneo lake kwa muda mrefu, basi ana heshima zake, na huwa hata kama watu hawataki, lakini haifiki hatua ya kuweza kumkandamiza kwa kiwango kile. Ana michango ameifanya, na sababu zinazoelezwa ni sababu ndogo za ajabu sana, kwa sababu katika nafasi zetu za uongozi unapoingia kuna vitu ambavyo ni vipaumbele ambavyo unaenda kwenda navyo.
Ndio.
Sasa unaweza ukawa na vitu 7 ukaenda kukamilisha vitu 5, bado viwili, unaweza ukasema umefeli.
Kwa hiyo hawa wanataka nini?
Wanataka nini? Hebu tuambie mheshimiwa diwani.
Inawezekana ni katika hali ya kutumwa, na sasa hivi kipindi cha siasa kuna mambo mengi bwana. Kuna watu saizi wako pale wanafanya vile ili huenda labda waitwe ili wakae mezani. Hizo issues zinafanyika sana kipindi hiki cha siasa. Mtu anaibuka tu ili baadaye aitwe mezani,
Aitwe ambe bwana, bwana we bwana vipi?
Bana, mambo gani haya bwana?
Mambo gani bwana? Mambo gani?
Hebu hebu.
Wewe. Ndio nenda bwana. Ili waitwe.
waitwe wakae mezani. Sasa hiyo ni dalali, yani ni udalali wa siasa. Hakuna sura ya Bumbuli pale, hakuna sura ya Bumbuli. Bumbuli haiwakilishi. Bumbuli ina watu 100,000 na zaidi na 50.
Ndio.
Ina wakuaji watu 8. Bumbuli ina kata 18. Bumbuli ina vijiji 83. Bumbuli ina vitongoji 673. Sasa uwakilishi wa watu 8 ambao wametoka kwenye kamtaa kamoja ndio waweze kutoa sauti ya Bumbuli, jambo ambalo haliwezekani.
Sasa Mheshimiwa Diwani, nyinyi mmechukua hatua zipi?
Zipi
Hatua tulizonazo sisi ni kwamba viongozi walioko madarakani mpaka sasa ndio tunaowatambua.
Ndio.
Na tunajua michango yao. Bumbuli kuna mambo yamefanyika. Unaposema hakuna aliyofanyika, uje na detail. Yaani yapo hayajafanyika, lakini sema na haya yaliyofanyika. Mbona yaliyofanyika hawayasemi? Tumejenga jengo la halmashauri zuri. Mheshimiwa Rais kalisifu alipokuja kuwekea jiwe la uzinduzi, lakini kalisifu wakati anahutubia kwenye mkutano wa kiwilaya, ameenda mpaka wilaya nyingine huko bado analizungumzia jengo la halmashauri ya Bumbuli kwa ubora na uzuri.
Ndio.
Lakini tumejenga hospitali ya wilaya, tumejenga vituo vya afya vingi, vimejengwa zahanati za kutosha, umeme katika halmashauri ya Bumbuli sasa hivi vijiji vyote vinawaka umeme.
Ah. Au Mheshimiwa diwani, ile ziara ya Mheshimiwa Rais ile na
Mm.
Ndio.
jinsi alivyompokea kijana wake akasema bwana mwanangu au amerudi kwa mama, au ndio ile ikawafanya hawa wengine wavurugike, wachanganyikiwe, maka pengine hawakutegemea hao.
Amerudi kwa mama. Wavurugike. Mm.
Sasa wao walitaka achukiwe ili iweje sasa? Huwezi kuchukia mtu. Kuna mtu leo yuko kijijini huko alikuwa anaenda anatumia kilomita 8 kwenda kufuata zahanati, leo anatumia kilomita 1, chini ya kilomita 1 kwenda kwenye kupata huduma ya afya.
Mm.
Unaweza leo ukamchonganisha kweli na mheshimiwa mbunge?
Mm.
Huwezi bwana, huwezi.
Mm.
Unaweza ukamchonganisha na mheshimiwa mbunge au rais?
Mm. Mm.
Huwezi.
Ngumu.
Ngumu.
Sasa leo ukija kusema wewe una barabara, ni wale ambao wana magari yao ndio wanaona, na serikali haiwezi kukamilisha mambo yote kwa wakati mmoja. Na swala la barabara sio Bumbuli tu, ni maeneo mengi, na serikali tunaona juhudi zake katika kukamilisha barabara maeneo mbalimbali kwa utaratibu. Shughuli za maendeleo ni mchakato, hauwezi kumaliza yote. Leo sisi tuna vituo vya afya, tuna zahanati za kutosha, zinajengwa shule, kulikuwa na upungufu wa madarasa, yamejengwa ya kutosha kwenye jimbo hili. Leo tunakuja kulalamika kwenye sehemu ambayo nayo inawezekana ikafanyika, ni mchakato.
Basi ndio
Mheshimiwa Diwani, Waswahili wanasema chokochoko mchokoe pweza, binadamu utomweza.
binadamu hutomuweza.
Najua kuna wanabumbuli baada ya ile tafrani iliyotokea, kuna wengine watakuwa wamechanganyikiwa kidogo.
Ndio wao walitaka sasa unajua Musa, wao walitaka mambo yavurugike, yakorogeke kama ilivyokuwa yani.
Sasa Sasa kuna
Sasa mama alivyokuja akamwambia kijana wangu njoo kwa mama.
njoo kwa mama.
Ile
Mheshimiwa Diwani, tukupe nafasi sasa uwatoe hofu wanabumbuli, ama kama kuna jambo la kuambia wanabumbuli
Ndio. Kuhusu mbunge wao.
kuhusu mbunge wao.
Na imebaki, kumbuka Mheshimiwa diwani, imebaki miezi miwili tu bunge livunjwe, shughuli irudi uwanjani.
Ewa. Mm. Mm.
Januari ataendelea kuwa mbunge wa Bumbuli.
Kauli yako umemaliza?
Kauli yako hiyo.
Ndio nasema ataendelea kuwa mbunge wa Bumbuli, ni mbunge wa Bumbuli, ataendelea kuwa mbunge wa Bumbuli.
Basi diwani
Kamaliza.
Mimi Kitenge, wapo watu, wewe unaishi nyumbani kwako, umekaa na mke wako mnaishi vizuri, lakini kuna majirani hawapendi.
ndio. Sasa hilo mno mno.
Amno. Ha?
Wewe.
Unashangaje leo kuona hakuna mbunge leo kwenye nchi hii? Huyo Samia mambo aliyofanya makubwa katika nchi hii, na wapo watu wamewasaidia, wapo watu ambao walikuwa vifungoni, wapo watu walikuwa nje amewarudisha, lakini bado anamchukia. Unawezaje kushangaa watu wachache wa kumchukia Januari, lakini wengi wakaendelea kumpenda kwa yale yaliyofanyika?
Ndio. Yaani hao na hili na kuacha nalo Mheshimiwa diwani, yani wanachokichukia kwake kwa sababu kimekosekana kwao.
Mm.
Mheshimiwa yani wanachokichukia kwa mheshimiwa mbunge
Na kila mtu ana vipaumbele vyake, kila mtu ana vipaumbele vyake. Wewe
Mm.
kwa sababu kwao wao yani wamekikosa.
Wamekikosa.
Unaona bwana, mheshimiwa mbunge aendelee kung'ara hapo.
Mm.
Sisi tumelifunga bwana mheshimiwa diwani.
Mm.
Diwani, usiongeze kitu,
takia kila la heri.
Wala usipunguze kitu.
usipunguze kitu.